Na kalima ya tatu nitaifungua kwa maneno haya, na hii kalima hii inatuhusu hasa hasa masalafi ahlus sunna wal jamaa, na tunanasihiana baina yetu, Na anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema akhuka man nasahaka, ndugu yako ni yule aliyekunasihi, anayekupa nasaha. Wadhakaraka, vile vile anakukumbusha unapokuwa umesahau. Wanabahaka, na anakuzindua unapoghafilika, anakuzindua. Huyo ndio ndugu yako. Na hizi ni haki za udugu, kunasihiana, kukumbushana na kuzinduana. Anaendelea Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, walaysa akhuka man ghafala anka, wala ndugu yako siyo yule ambaye amekusahau, amekupuuza, amekuacha. Wa a'rada anka, na akakuepuka. Wajamalaka, na akakupamba pamba. Udugu wa kweli, Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema sio kupuuzana kwenye makosa. Unampuuza ndugu yako anaingia kwenye makosa, wala humkumbushi, unajifanya humuoni, fahimtu, na ukampamba. Udugu wa kweli si kupambana pambana kwenye makosa. Haya ni maneno ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kisha akaendelea akasema, walakinna akhaka fil haqiqa, lakini ndugu yako wa kweli huwa alladhi yansahuka, ni yule ambaye anakupa nasaha. Walladhi ya'idhuka, na yule anayekuwaidhi anakupa mauidha. Wayudhakiruka, na anakukumbusha unaposahau, anakukumbusha. Yad'uka ila Allah, ndugu yako wa kweli ni yule anayekulingania kwa Allah, anakuita kwa Allah tabaraka wa taala. Yubayinu laka tariqa najati hatta tasluka, ndugu yako wa kweli ni yule anayekubainishia njia ya mafanikio ili uweze kuipita. Fahimtum ya ikhwan? Wayuhadhiruka min tariqi alhalak, na anakutahadharisha na njia ya maangamivu. Wayubayinu laka sua aqibatihi hatta tajtanibahu, na anakubainishia mwisho mbaya wa njia mbaya ili uweze kuiepuka. Maneno haya Ibn Baz yapo katika Majmuu Fatawa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Baada ya hayo pia kuna maneno hapa mazuri sana. Sheikh Rabi Al-Madkhali Allah muhifadhi, kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa ya kwake, anasema wallahi, naapa kwa Allah, inni la a'lamu rijala, mimi najua watu na wafahamu baadhi ya watu wanaume, watu wanaume, na hii inaingia kwa ujumla, wawe wanaume au wanawake.
Ya'lamuna anna fulanan hadha mukhti, wanatambua fika kwamba huyu fulani amekosea, shekhe fulani kakosea. Wayattabi'unahu ala akhtaihi, lakini wanamfuata shekhe huyo juu ya makosa yake, wanamkumbatia na wanaenda naye, bali wanaweza kwenda naye kwenye hayo hayo makosa. Sheikh anasema, Sheikh Rabi, laisa bimuqallidin, huyu mtu anayemfuata shekhe kwenye makosa sio muqallid, kwamba anamuiga shekhe, anamfuata shekhe. Wa innama hadha jabani, isipokuwa huyu ni muoga. Huyu ni nani? Ni muoga. Yule anayemfuata shekhe, anayemfuata fulani kwenye makosa, huyu ni muoga, sio kuwa ni muqallid. Sheikh anasema almuqallidu alladhi yadhunnu anna hadha ar-rajula muhiqqun, mtu muqallid ni yule ambaye anadhani kwamba huyu fulani ana haki, yeye dhana zake zinampeleka huko kwamba huyu shekhe huyu kapatia, kwa hiyo akawa anamfuata hivyo hivyo. Wa annahu a'lamu bilkitabi was-sunnati min ghairihi, na kwamba huyu shekhe anajua zaidi kitabu na sunna kuliko mwingine, kama walivyo wengi katika awamu nnas. Amma alladhi ya'lamu annaka mukhti, ama yule ambaye anajua fika kwamba wewe umekosea, wayattabi'uka ala akhtaika, ila tu anakufuata juu ya makosa yako. Juu ya nini? Ya makosa yako. Khashyatan an yanalahu sakhtuka, akiogopa, akichelea isije ikampata yeye hasira zako, usije ukamkasirikia, usije ukafanya nini? Ukamkasirikia, ukamchukia. Ile yeye anajua kwamba umekosea na anakufuata kwenye makosa, isipokuwa tu anachelea yasije ikampata hasira zako. Wa an yanalahu jamu ghadabika au ghairi dhalik, ila anakufuata kwenye makosa, anachelea asije akapatwa na ule mkusanyiko wa hasira zako, ile hasira zako kwamba mimi nitamkasirikia. Sheikh anasema hivi, Sheikh Rabi, hadha haqqun lahu, huyu ni haki kwake yeye, wa hariyun bihi, na ni juu yake ajitahidi. Wallahi, na hapa kwa Allah, huyu haki yake an yajlisa inda ummihi, akae kwa mama yake, au inda zaujatihi, au akae kwa mkewe kama na mke. Wala yarfa ra'sahu bid'awa, wala asinyanyue kichwa chake kufanya da'wa, asinyanyue kichwa chake kufanya nini? Kufanya da'wa. Ad-da'watu la yaqumu biha, da'wa hawezi kuisimamia illa fuhulu rijal, isipokuwa wale wanaume mashujaa. Da'wa hawezi kuisimamia isipokuwa nani? Wanaume shujaa, wanaume kweli ndio wanaweza kuisimamia da'wa, ambao wanasema haki pale inapotakiwa isemwe. Wala yaqumu biha illa man istanasa billahi wa bilhaq, na da'wa hawezi kuisimamia isipokuwa yule ambaye anajiliwaza kwa Mola wake na anajiliwaza na haki. Wa man raa anna alhaqa ahabbu ilayhi min nafsi wa min kulli habib, da'wa inasimamiwa na kila mwenye kuona kwamba haki inapendwa zaidi kwake yeye kuliko yeye na kuliko kila anayempenda. Maneno haya ya Sheikh Rabi Na mengineyo mengi yanatuzindua masalafi kushikamana na haki na kuacha taasub na ghulu. Fahimtu? Kuacha taasub katika vitu ambavyo vimekemewa sana na ahlul ilmi na vina madhara makubwa katika da'wa ni ghulu, alghulu fi rijal, kuchupa mipaka kwa watu, kwa mashekhe. Ghulu iliwaangamiza waliokuwa kabla yetu, na ayati ni nyingi na hadithi za Mtume swalla sallam ni nyingi, na maneno ya ahlul ilmi ni mengi, na maulama wameandika vitabu vikubwa kuhusiana na jambo hili. Ghulu, kuchupa mipaka kwa mtu fulani, kumtukuza mpaka kupita kiwango, ikawa kosa lake unaliona akikosea amepatia na amepatia amepatia. Fahimu? Sura za ghulu ambazo zinatokeza katika safu zetu ni kudhania kwamba shekhe fulani hawezi kukosolewa. Fahimtum? Hawezi kukosolewa, na akikosolewa ni kuvunja umoja na kuvunja safu ya masalafi. Watu wakawa sasa wanamfuata shekhe yeyote katika makosa. Fahimu ikhwan? Lakini pia na katika sura za ghulu ni kuwapa mashekhe nafasi ambazo sio zao, kuwanyanyua mpaka kupita kiasi. Mashekhe wanatakiwa waheshimiwe, wapendwe, simenielewa, wafuatwe katika nasaha zao na miongozo yao, ila haifai kuchupa mipaka kwao. Ukaona kwamba shekhe wako akikosolewa, kadhulumiwa, kadhalilishwa, fahimu ya ikhwan, anataka kushushwa kwenye nafasi yake. Hayo siyo malezi ya kisalafi. Fahimu ya ikhwan, ghulu haitakiwi. Na haya mambo hata maulama walikuwa wakiyapiga vita. Fahimu, wakiyapiga nini vita? Yani siku moja alisimama mtu mmoja mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akatunga kaswida anamsifia, naongea maneno tu ya kawaida. Ibn Uthaymeen pale pale alimkemea na akamkatisha ile kasida, akaibadilisha. Fahimu ikhwan, pale pale. Albani rahimahullah ta'ala mara kwa mara amekuwa anakemea. Mmoja alisimama anamkaribisha kwenye muhadhara, anamsifia Sheikh Albani, alilia. Alifanya nini? Alilia. Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala mara kwa mara tumeona akiwa akizungumza maneno makali kuhusiana na watu kuchupa mipaka katika kuwasifia maulama. Maulama wanapendwa, lazima tutambue nafasi zao, tutambue nafasi za mashekhe. Mashekhe zetu wako mbalimbali. Mfano, kuna mashekhe wametufundisha walikuwa wanajua juzu amma tu, mmenielewa? Lakini walitusomesha, tumesoma, tumeijua Qur'ani kuliko wao. Fahimu tumeelewa? Kwa hiyo huyo shekhe wako akisoma Qur'ani vibaya kule yale makosa, kwa sababu nafanya ghulu, unaona ni sawa, kapatia. Fahimu tumeelewa? Hii siyo sawa sawa. Sasa hizi ghulu hizi zinaanza kuchomoza katika safu zetu, safu za masalafi, kuchupa mipaka. Na zinachomozaje? Ni watu kuminyana ili kumtetea shekhe fulani, kwamba shekhe huyu hakosolewi. Kwa nini? Sababu kubwa ni nini? Kwa nini hakosolewi? Katangulia kufanya dawa. Ikiwa sababu ndo hiyo, Mashekhe wengi tu wa kisufi wametutangulia kwenye dawa. Simenielewa? Tunasema ametangulia kufanya dawa salafia. Kama hoja ndio hivyo, wako maulama ambao walikuwa ni masalafi na wamefanya dawa salafia, lakini walipokosea wakakosolewa. Mmenielewa? Kama kigezo ndio hicho. Muhammad bin Hadi al-Madkhali, Allah muongoze na mrejeshe kwenye usawa. Fahimu ikhwan. Kwa nini amekosolewa? Na yeye ni mzee, amezeeka na amefanya dawa muda mrefu. Hapakuangaliwa kwamba akatangulia kwenye dawa. Baada ya kuwa Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali, Allah muongoze, baada ya kuwa amewatuhumu wanafunzi wake na Sheikh Abdul Ilahi, alikosolewa pamoja kwamba hawa ni wadogo kiumri, lakini pia ni wanafunzi wake. Mfano kwanza, fahimu tumekhwa. Kwa hiyo swala la kusema hiki kitu ndo kipo katika nchi yetu, kuona kwamba hawa mashehe hawakosolewi, bali imefika hatua vijana wasema bana, sisi hapa tuna maulama. Hawajaainisha kwamba hao maulama Tanzania na kina nani, ila hao hao tunaona wanawatetea wana nini, ni wanafunzi wa hao mashehe, wanasema hawa ni maulama. Fahimu tumeikhwan, imefika hatua hiyo. Ukiwauliza dalili wanakwambia kwamba Sheikh Arafat ana maneno anasema watu waliotakharaji Jamia Islamia wakapewa shahada wakatakharaji kulliyatu sharia, basi hao ni wanachuoni kwenye miji yao. Maneno kama hayo. Fahimu tumeikhwan. Kigezo sio hicho, sio kigezo sahihi. Fahimu tumeikhwan kwamba hawa ni wanachuoni, ni maulama katika miji yao, sio na shekhe hakufanya kama ni kaida kwamba hawa watu wanatarajiwa kheri. Na kweli mtu akitakharaji jamia inatarajiwa kheri kwake, lakini si kanuni kwamba kila nitakharaji kule sasa amekuwa mwanachuoni. Wangapi wametakharaji kule na hamna kitu? Ndio maana Shekhe Muqbil asema hivi vyetu hivi vya doktora sijui majisteri sijui kwetu sisi havilingani hata kitunguu. Fahimu tumeelewa. Kwa hiyo alhasil kwamba vijana wanakuta wanachupa mipaka katika swala la kuwatukuza mashekhe. Mashekhe watukuzwe, wapewe nafasi, lakini si kuchupa mipaka katika hilo. Hapa kuna maneno ya Shekhe Ubaid al-Jabiri, Allah mhifadhi. Haya maneno anasema hivi, sikilizeni sasa. Haya maneno mazuri sana. Allah mrehemu. Naam. Haya maneno Sheikh aliyasema, fahimtum, muda mrefu tu. Anasema wa min asbabi tafriqi alkalima, na miongoni mwa sababu ya neno kuvurugika, yani watu kusambaa, watu kufarikiana, fahimtum, neno lao kutokuwa moja, miongoni mwa mambo yanayoleta mipasuko, fahimtum, washatati salafiyin, na katika mambo yanayopelekea kupasuka kwa masalafi. Kupasuka kwa nani? Kwa masalafi. Miongoni mwa sababu za kupasuka masalafi na kuvurugana na kutokuwa kitu kimoja, huwa nasbu mashayikh, ni kusimika mashekhe fulani, mkawasimika mkawaweka hao mashekhe, yuqadu alaihimul wala'u wal bara, ikatundikwa kwa wao alwala'u wal bara, wale mashekhe wanasimikwa, alafu inachukuliwa alwala. Alwala ni kupendana kwa ajili ya Allah, walbara na kuachana kwa ajili ya nani? Hivi vitu viwili vinatundikwa kwa hao mashekhe maalum waliosimikwa. Fahimu tumekwa. Shekhe anaendelea anasema, wa idahu dhalik, na kuweka wazi hilo, anna kathiran min tullabil ilmi, kwamba wengi katika tulabul ilmi, wanafunzi, la yataqabbaluna La yataqabbaluna radda ma qarrarahu mashayikhuhum, hawakubali kukataa kile ambacho kimesemwa na mashehe wao, kile kinachopitishwa na mashehe wao hawakikatai wala hawakirejeshi wala hawakubali raddi yoyote juu ya kile kilichosemwa na mashehe wao. Maneno haya yanasema nani? Sheikh Ubaid al-Jabiri alayhi rahmatullah. Anaendelea anasema, alladhina imtala'at qulubuhum min mahabbatihim, alladhina imtala'at qulubuhum min mahabbatihim, mashekhe wao ambao nyoyo zao zimejawa na mapenzi yao, wanawapenda kweli kweli, kwa hawakubali mtu yoyote aende kinyume na mashekhe wao. Faman radda ala haulai almashayikh, atakayewakosoa hao mashekhe. Tazungumzia masalafi, sababu ya masalafi kuvurugana na kuachana ni kusimika mashekhe. Watu wanapendana kwa ajili ya mashekhe hao na wanaachana kwa ajili ya mashekhe hao, na hawakubali mashekhe wale wakosolewe wala wakhalifiwe. Taasubu hizi na ghuluu kwa mashekhe hao. Shekhe anasema faman radda ala haulai almashayikh, atakayewakosoa hao mashekhe waliosimikwa, adu, watamfanyia uadui, fahimtum, wa maqatu, na watamchukia, tamfanyia vitimbi, watamfanyia uadui na watamchukia. Fahimtum ikhwan, ghairu muktarithina biiqamati ad-dalil as-sarih as-sahih alladhi la yaqbalu at-ta'wil, bila wao kuangalia dalili. Fahimtum, kwamba wao wamekimbilia dalili, kuangalia dalili au kusimamisha dalili ambayo iko wazi ni sahihi, haikubali kupotoshwa, haikubali tafsiri nyingine ambayo si sawa. Kwa hiyo wao hawajali cha dalili, wao wanachokiangalia shekhe kasemaje. Fahimu ikhwan. Shekhe anasema, Shekhe Ubaid rahimahullah ta'ala, wa hadhihi hiya alhizbiyatu bi'ainiha, huu ndio uhizbia wenyewe. Hiki ndio nini? Ndio uhizbia wenyewe. Fahimu ikhwan, huu ndio uhizbia. Sasa mnakubalije uhizbia upenyeze penyeze katika safu ya masalafi? Fahimu? Mara utasikia maulama vijana wanasema, vijana wana, na haya yanayosemwa mashehe hao wanaokusudiwa wanayasikia na wanayaona, lakini husikii shekhe anakemea. Fahimu tumeelewa. Sasa haya ni mambo ambayo yanatuletea mipasuko, wala si kunyamaza, lazima yasemwe ili tuzinduke. Kisha anasema allati yaz'umuna annahum yubghidunaha wa yubaddi'una ahlaha, huu ndio uhizbia wenyewe ambao wanadai kwamba wao wanauchukia na wanawabidiisha wenye huu hizbi, wayudhallilunahum, na wanawapotosha, wanasema hawa wamepotea mahizbi, lakinnahum waqa'u fiha, lakini wao wenyewe masalafi wameuingia huo uhizbia, bihadha almaslaki taassubi lilashkhas, kwa mapito haya ya taassubu kwa watu, kwa sababu katika yale tuliyowakosoa mahizbi ni taassubu kwa mashehe zao. Katika vile alivyokosolewa Barahiani ni taassubu kwa Barahiani. Katika vile tunavyowakosoa watu wanao wani mapenzi na Daktari Islam ni taasubu na mtu huyo. Sasa ama katika dawa salafia hivi vitu havitakiwi, vinatakiwa vikemewe. Hakuna shekhe Tanzania wa kisalafi asiyekosolewa, Akikosea hadharani atakosolewa hadharani. Fahimu ikhwan? Wala kwamba ili akosolewe fulani mpaka watu wakae kikao, mashehe wote Tanzania wakutane, wakubaliane, sasa tumradi fulani, tumradi fulani, haya nani ataradi fulani. Haya sio malezi tuliyoyazoea kwa ahli ilm. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo mtu yeyote anafanya nini? Anakosolewa na anawekwa sawa. Mfano, yani katika hayo kuna kitu ambacho tumekutana nacho, fahimtum, na kinafanywa na masalafi na vimesema. Mfano, kuna kwamba kuna baadhi ya masalafi wametengeneza magrupu kwenye Telegram, sijui wapi. Hawa wanafanya udalali wa watu wa mabinti au vijana wanataka kuoa. Haya jambo lipo, limefanywa na masalafi. Fahimu? Wako masalafi wameanzisha grupu wanafanya udalali, ukiwa unataka kuoa unawaona wao, sijui. Sasa hili jambo kama hili lina shubha. Fahimu? Yaani udalali vipi? Wewe una mabinti, yani wote hao ni madada zako. Fahimu ikhwan? Ni wewe ni maharimu za ni wewe ni mahramu wao au ni nani? Yani alhasil ni vitu ambavyo vinatia utata na vitu vya kisalafu vinakuwa viko wazi, vinakuwa vinaita. Kwa hiyo sisi hatujui huyo aliyefanya hicho kitu ni nani, na hilo grupu mimi sipo, na ila magrupu hayo yapo. Waulizeni hao wanaofanya hicho kitu, wana hoja gani ya kukifanya? Wana maneno ya maulama. Maki wakisema tuko na mashehe, tuko na mashehe, sisi tunauliza maulama kwa sababu ni rahisi kuwafikia na kuwauliza maswali. Fahimu tumeekwa? Kwa sababu naweza kusema dalili ya kunikataza unayo. Fahimu? Sisi tunakwambia hicho kitu kina shubha. Wewe unasema mimi ni dalali wa wanawake. Unataka mathna, nenda kwake yeye, atakutafutia mabinti wanamtafuta yeye. Wewe una kibali gani cha kuongea na mabinti wa watu, madada za watu wakutafute wewe? Sijui ndio mcha Mungu ambaye hushawishiwi na wanawake, wewe ni yani wewe hufitiniwi na wanawake, mpaka wewe ni kiunganishi baina ya wanaume na wanawake. Huko wewe ni wasita. Umepata wapi hilo? Umemshauri nani? Fatwa ya nani unaitumia? Fahimu? Ni mambo ambayo yapo na yanafanywa na masalafi. Sasa ukilihoji kama hili unaleta mpasuko. Umoja unakuja kwa kuweka sawa vitu kama hivi. Hivi vitu watu wasiviingie mpaka viwekwe wazi. Huyu anadalalia madada zake, ndio anaowatafutia wachumba kwa wanaume. Kwa mwanaume pia unaweza kuwa siasa, lakini turudi kwa wanawake. Unaweza kweli ukawa wewe ni mwalimu, simeelewa, akaja mtu akakwambia shehe, simeelewa shehe, mimi nahitaji mume, sina mume. Lakini wewe sio dalali. Sema inshallah Allah kufanya wepesi, namuelekeza njia za kufanya yule binti ambazo zinakuweka mbali na shubha na tashwishi. Fahimu tumefa. Lakini kama kuna mtu unamwambia anapita njia sahihi zinazowezekana zinazotakiwa, anaenda. Lakini ukifanya kama wewe sasa umeshakuwa specialist wa hicho kitu, si ndio hivyo? Umeshakuwa ni mtu ambaye wewe ndio kazi yako unaifanya, ili lina shubha. Jambo lingine ambalo nimetaka nilizindue, fahimu tumeifanya, ni swala kwamba wako baadhi ya masalafi wana taasisi zao, wanatafutia, wanawapeleka, wanasafirisha mabinti kwenda Saudi Arabia kufanya kazi, wanawatafutia kazi za ndani. Hiki kitu mimi najua kipo, ila kinafanywa na mahizbi ambao si masalafi. Watu wanafanya Na wengine wala hawajihusishi na dini, wanafanya hivyo vitu, wanawatafutia watu kazi nje. Lakini siku kadhaa nilikutana na bango lasema bishara njema kwa mabinti wa kisalafi, wanawake wa kisalafi. Taasisi sijui fulani inatafutia mabinti nafasi za kazi za ndani Saudi Arabia. Tena wanawatia hamu, utapata fursa ya kwenda kufanya hija, kufanya umra. Utafikiri yeye anamiliki hayo. Fahimu tumeikwana. Lakini pamoja na hivyo hiki kitu pia kina tashwishi ndani. Wewe unasafirisha mabinti za watu kama nani? Ikiwa kuwapeleka hija, fahimu pia jambo hilo halitaki kuwapeleka hija bila maharimu zao. Mtu hana maharamu wake unampeleka kule, hicho kitu kina shida. Vipi wewe kumpeleka kumtafutia kazi? Kwa sababu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema katika masharti ya mwanamke kuhiji aende na maharamu wake, si ndio hivyo? Sasa hana, wewe ni shekhe wa kisalafi au kishakuwa shekhe wa kisalafi, hizi fitina za wanawake hazikuhusu, kwamba wewe zikushawishika na wanawake. Watu wamche Allah tabaraka taala. Simeelewa hivi vitu sawa, hata kama vinafanywa na masalafi, lakini vina tashwishi, vina shubha, si vya sawa, vinatakiwa viangaliwe, viwekwe wazi, na ndio maana unakuta vina kona kona. Sasa huyu ndugu ambaye alitangaza hili bango akawaweka mashehe kwamba hata mashehe wa kisalafi wamesapoti hiki kitu, akamtaja mmoja katika mashehe wa kisalafi, fahimtum, sitomtaja jina lakini si aibu pia kumtaja. Akamtaja mmoja na akasema bango yameenea karibia, yani kila mahala yapo. Huyo shekhe mnamjua, akamtaja mmoja katika mashehe wa kisalafi, Allah mhifadhi, Shekhe Dar es Salaam. Akasema huyu shekhe anajua, na akamtaja shekhe mwingine Kigoma katika mashekhe wa nini wa kisalafi. Ameandika mashekhe wawili, shekhe mmoja wa Dar es Salaam Umar bin Khattab na shekhe mwingine wa Kigoma, mashekhe wa kisalafi. Alhamdulillah, Allah wahifadhi na tuthibitishe sote kwa ujumla. Sasa hicho kitu kikaleta tashwishi na gumzo, kwa sababu kimefanywa na masalafi, alafu sasa kimenasibishwa kwa mashekhe wa kisalafi. Sasa hii kitu watu wanaulizana, fahimu kwaje? Watu wakamuuliza shekhe huyu wa kisalafi wa Dar es Salaam wa Umar bin Khattab, akamuuliza shekhe, vipi hii kitu ikoje? Mna fatwa za wanachuoni kuhusu wana na jambo hilo? Shekhe akakana akasema mimi sihusiki na hicho kitu. Fahimu tumefa, sihusiki na hicho kitu, na huyu alifanya amekosea, anatakiwa ataraja. Fahimu tumefa. Na kabla ya hapo, huyo mwanafunzi wao alieneza bango hilo, baada ya kuhojiwa, je, una ushahidi, una mashiko yote ya kidini ya kiilmu kuhusiana na jambo hilo? Akasema bana, mimi hiyo wamenisingizia, fahimu, wamepotosha, wamebadilisha namba zangu nini, kana kwamba sio yeye. Ila alipoulizwa shekhe wake kuhusiana na jambo hilo akasema kakosea, inabidi ataraja alifanya hicho kitu. Akathibitisha kwamba yule bwana mwanafunzi wangu kafanya. Yule bwana baada ya muda kidogo, baada ya muda mchache, akaandika bango lingine, anataraja. Anafanya nini? Anataraja. Japokuwa ilikuwa inapendeza, inatakiwa angalau katika kuweka sawa, shekhe mwenyewe atoe sauti, afute huo upotoshaji, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vimenasibishwa na yeye na vinachafua dawa. Masalafi leo wanasafirisha mabinti kwenda kufanya kazi za nje Saudi Arabia. Fahimu tumefa namna ilivyo. Kwa hiyo itakiwa shekhe atoe angalau sauti au aandike bango yeye mwenyewe akanushe jambo hilo na alikemee na ampe nasaha huyu kijana, huyu mwanafunzi wake. Nimesema kijana wake labda ni mwanafunzi wake, fahimu tu, lakini ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo alhasi kwamba ampe nasaha Na yaya ndiyo malezi mazuri ambayo maulama wanayafanya, ni wakali kwa wanafunzi wanapochupa, wanapotoka katika misingi ya sawa. Fahimu tumefahamu. Ama mwanafunzi usipo ukamwacha hivi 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 hivi, ndio mwanzo wa kuanza kuharibika, wanajifanyia mambo huko. Sasa huyu mwanafunzi alipokuja kutaraja, alichokitaraja alitaraja kwamba kwa sababu kamnasibisha shekhe, sikutaraja hiki anachokifanya kwamba labda kinatashwisha, kwa nini kamweka shekhe kwenye hilo jambo? Kataraja. Baada ya siku mbili tatu, anamtumia moja katika ndugu, anahamasisha hilo jambo, ashataraja, lakini baada ya siku mbili tatu anahamasisha, jamani, angalia kama kuna mabinti wa kisalafi, kuna fursa hizi Saudi Arabia, waende wakafanye kazi, tukapeleka wafanye kazi. Waulize ndugu zetu walioko Saudi Arabia kuhusu wanawake wanaofanya kazi kule Jidda, wako wengine wako Dammam, wako Riyadh. Angalia hizo hali wanazokaa. Fahimu mazingira yanaenda kuishi. Wewe unafikiri kwamba unampeleka mnawapeleka kwa masalafi au kila Saudi Arabia tu, Saudi Arabia imejaa masalafi tu, unampeleka binti watu kama nimempeleka mazingira. Kuna wengine unapeleka ni watu ambao wana ni maikhwani, wana tabia za hovyo hovyo. Wengine wanafika kule ni kule kweli anaishi Saudi Arabia lakini hana dini. Fahimu mziki, kwani wafikiri watu hawafanyi hivyo? Wao kila anaishi kule basi unaona kwamba yeye ana shida. Lakini pamoja na hivyo kwamba wewe hizi shubwa hizi tashwishi za nini? Haya, yule ndugu yetu baada ya kutaraja, baada ya siku mbili anahamasisha, akatuma, akamtumia moja katika ndugu zetu, akamwambia bwana hamasisha huko mabinti wana fursa waende wakafanye kazi huko sijui nini. Ndugu yetu akamuuliza hilo jambo kuna mashehe wanalijua? Akasema yeye ndiyo, mashehe wanalijua wanalifahamu nini. Mashehe wapi? Hapo tunajua kwamba shataraja, lakini mashehe wapi? Akasema mashehe wengi tu wanalifahamu, nafanya kama nani? Kama Shekhe Rusaganya. Akamtaja Rusaganya, na yeye ni salafi, yani akaweka yani wallahi sasa vitu kama hivi unanyamaza, yani bila kukumbushana ikhwani. Vitu kama hivi unafanya unamridhisha nani? Rusaganya. Kwa hiyo leo unashirikiana na Rusaganya kupeleka mabinti wa watu nje kufanya kazi. Hivi ni kwa sauti. Sauti zipo, maandishi, zile nini chatting zote zipo. Mtu anaweza aje akooe huko au jioni, fahimu tumeweka. Yeye huwezi kukohoa katika kutetea batili. Kwa hiyo Al-Hasan akasema Rusaganya, hakutaja tena wale mashehe kwa sababu sasa tunavyosema hivi vitu kama hivi ikhwani, mambo kama haya watu na unaingia unafanya mambo ya ujanja ujanja kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa lazima masalafi tuzinduane, hivi vitu hamna, si vya sawa. Masalafi wana, lakini kubwa ambalo nalotaka kulisisitiza, mashehe wa kisalafi msikubali watu wawafanyie haya, wafanye haya mambo, kemeeni haya mambo. Mnapoyakemea msidhani kwamba eti watu watawachukia, watafanya ni bora ubaki na wanafunzi wachache, lakini wanafunzi waliosimama imara, sio wanafunzi tu ili mradi wanafunzi au wanakuwa mashabiki, si wanafunzi. Maulama walikuwa ni wakali wanapomuona mwanafunzi amefanya nini, amefanya mukhalafa pale pale, hamna. Msikubali wanafunzi wafanye ghulu. Mfano mwingine, wanafunzi wakati tunaendelea na rududi zetu na kuwekana sawa kwenye mambo ya jari, unaelewa, kuna neno ambalo ndugu